Seke seke bwana, ulikuwa umepata habari ile kutoka nchini Nigeria ambako inasema kijana mmoja aliyejifanya msichana aleta taharuki baada ya kunywa vinywaji kadhaa vya mpenziwe aliyejiunga naye kwenye vinywaji kwenye baa fulani kule nchini Nigeria, lakini baada ya kulewa chakari na kuweza kushindwa kutaka kuelekea alipoelekezwa na njema ambayo imemlipia akaanzisha taharuki. Wewe unajijua uwezi mambo mengine unaigaiga nini sasa? Unataka kuwaletea tu tabu tu bila sababu yoyote. Yes bwana, hii ni seke seke bwana. Kwingineko nimepata taarifa ya ghafla sasa hivi muda huu kutoka kule wilaya Bagamoyo. Na hii inawahusu sana wale ambao wanadili zaidi kwenye kipindi hiki ambacho mahafali zimekuwa nyingi katika shule kadhaa za msingi hususan kuelekea mitihani ya taifa itayofanyika mwezi ujao, siku chache kabisa mwezi ujao mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 9. Lakini baadhi ya shule zimeleta utaratibu wa kufanya graduation mapema, zile sherehe za kuwaaga watoto wa darasa la 7 na kuwakaribisha darasa la 6 waingie darasa la 7. Wanasema enzi zile sisi tunaita LY. LY bwana, zamani ilikuwa ukienda kule uwani baada ya matukio yale ya graduation, utakuta kumeandikwa michoro ya ajabu ya hatari kabisa, ni akumbukwe Niga Boy, akumbukwe sijui nani Mizugo na kadhalika. Lakini hii habari ninayokupa ni kwamba katika moja ya shule za msingi kule wilayani Bagamoyo, na nimeambia shule inaitwa shule ya msingi Tumaini. Bwana, wazazi katika harakati za kufanikisha ile graduation waliamua kuchangishwa kama utaratibu wa kuweza kuchangia mahafali. Lakini cha ajabu mtoto atakiwa kila mtu achangie shilingi 20,000 ya chakula. 20,000 ya chakula. Lakini kilichotokea siku ya graduation ambayo ilifanyika juzi tu hapa siku ya Alhamis, ile graduation bwana, watoto wengi wengi karibu wote hawakula. Baadhi ya wazazi wataka kuhoji na kujua kwa nini wamelipa shilingi 20,000 na hawakula chakula ambacho walikichangia kwa lazima, shurti zile za nguvu. Ikawa ni seke seke, ikawa ni balaa, ikawa ni kizaazaa. Nini kilitokea? Wazazi ambao walitaka kujua jambo hilo waliambiwa kwamba ni chakula, fedha zilizochangwa kwa ajili ya chakula si kwa ajili ya kula watoto, bali kwa ajili ya kula wageni waalikwa, mgeni rasmi, muziki, maturubai, viti na kadhalika na kadhalika zisizojulikana. Nyi watoto mtakula kwenu. Wazazi walihoji kwa kina kuhusiana na tukio hilo kwamba ni kwa nini mtoto aletwe saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni eti asili na amelipa mzazi shilingi 20,000.